Besi iko juu leo sana.
Haya, sawa sawa sawa.
Shekhe, ongea. Besi iko juu, mwambie ajue besi.
Haya, sawa sawa. Haya, ni
Punguza besi kidogo.
fundi wa mitambo, sawa sawa sawa. Bisi kwa juu, punguza. Haya, wapendwa wakaaji wa Ndekoma, tunazidi kuwakaribisha jioni ya leo. Kama ilivyo kawaida, tunazidi kuhimizana katika neno lake Mwenyezi Mungu, na ningetamani uweze kujua ni kweli tunatamani tuweze kuelewa mpango wa Mungu ni gani, si eti ni matusi. Tunajaribu kuelimishana, na ni maana mahali popote ulipo, ndio maana inawekwa wazi tupambanue, tuweze kuelewa ni wapi kweli iliyo sahihi, ndio tuweze kuifuata. Sasa ndio naona Biblia inasema lazima tutetee kweli. Hebu soma kwanza Yuda 1 mstari wa 3 tunapoingia katika mada ya jioni ya leo, ili tuweze kuelewa imani ya kweli inatetewa, na ndio Biblia inasema hivyo. Biblia inasemaje?
Sema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandika habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia
Yuda 1:3. Safi. Endelea. Mulio. Safi. Imelazimu tuweze kuandikiwa kwa Biblia.
ili niwaonye kwamba muishindanie imani.
Muishindanie imani. Sasa imani ya kweli lazima itetewe, ishindaniwe, na itakapoonekana imani ya kweli tunaifuata. Ndio maana jioni ya leo hii fundisho ambalo tuko nalo ni dini ya manabii na mitume. Nafikiria ndio tulipatiana mada jana, na kwa sababu waliotoa hii fundisho ni Wakristo, tunaanza na Wakristo, dakika 20 kusimamisha hoja. Imani iliyokuwa ya manabii na mitume ya kweli haswa ni ipi? Dakika 20. Nafikiria hiyo ndio hoja itakuwa viwanjani ili tuweze, maana dakika 20 za kusimamisha mada 20 20, dakika 10 kusawazisha, dakika 3 maswali, kuuliza swali dakika 5 kujibu. Niruhusu tuweze kuomba ili tuweze kumkaribisha mwalimu wa kwanza ili tuweze kusikiza hoja alizo nazo jioni ya leo. Tunaomba. Baba wetu na Mungu ishiye mbinguni, Mungu mwingi wa rehema, tunakushukuru Yesu kwa wema na fadhili zako. Umetulinda ukatuongoza tena ukatuhifadhi. Imekupendeza jioni ya leo uzidi kujitukuza na kujidhihirisha katika maandiko, ili ya kwamba mwisho wote kila mmoja ajipambanulie katika maandiko na aweze kuelewa iliyo kweli. Tunapobarikiwa sisi wote kwa pamoja, tunakuomba na kulilia Kristo kwa uwepo wako na uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa unyenyekevu maandiko uliyokusudia jioni ya leo yasome katika kiwanja. Hebu kumbusha watumishi wako, neema yako inapotosha hata anayesoma ujumbe huu pamoja na vyombo tunazozitumia, waza zitoe sauti nzuri itakayoeleweka, na mwisho wa yote Kristo tuweze kupambanua na kujua iliyo kweli, imani sahihi ya manabii na mitume, ili tuweze kuifuata. Anza nasi mpaka mwisho, Roho wako akutuongoza katika Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nafikiria takaribisha mwalimu wa Kikristo dakika 20 kusimamisha mada ambayo tunataka kujua dini ya manabii na mitume aswali gani. Nafikiria hiyo ndio hoja iko kiwanjani, maana ningetamani Mkristo na Muislamu mahali popote ulipo, andika, fuatilia, hebu pambanua, uelewe iliyo kweli, tembea na iliyo kweli. Na ikiwa tumefanya hivyo, mtumishi ambaye anasimamisha mada mwalimu Bashina, tunamkaribisha ili aanze kuelezea yaani hoja zake, na mwisho wa yote tutakuja kupambanua iliyo kweli. Karibu sana mtumishi.
Asante sana, tunashukuru Mungu na tunawakaribisheni katika siku ya leo. Maana na maandiko nimeanza kufanya kazi polepole tu mwalimu wangu. Mada ambayo imesimama Ni dini ya manabii na mitume wa zamani, na sisi tulioko kipindi cha mwisho, dini ambayo tunastahili kuifuata ni gani? Maana duniani kuna dini nyingi tu. Kuna dini ya Ukristo, ya Uislamu ipo, kuna Confucius, Hinduism iko, Buddhism zipo, hata dini wanasema za kienyeji zipo. Lakini hizi zote zinatupeleka wapi? Na ile ambayo ni ya manabii na mitume ilikuwa ni gani? Mimi nishaanza mwalimu wangu. Hiyo dini ya manabii na mitume ilikuwa ni gani? Sasa mimi ningependa tuweze kufuatilia polepole katika vitabu, tukiangalia mwalimu, tukiangalia katika viwanja mada hii inakwendaje? Haya, hapo sawa, hapo sawa, inakwendaje? Maana tunapotangaza mada siku ya leo, dini ya manabii na mitume, watu wengi tumeenda nyumbani tukiwa na mawazo, ina maana ama ina maana dini ambayo niko ndani yake, ama ina maana dini ambayo niko nimeifuata huenda ikawa si ya manabii na mitume ama vipi? Kwa hiyo najua watu wengi wamekuwa na mawazo kama hayo wakishangaa, sasa ni gani tutakayoifuata? Sasa letu, kwa sababu tunachunguza vitabu, ni vizuri tugundue Biblia inatufundisha nini, Qur'ani inafundisha nini, kisha tuweze kufuata. Mwalimu wangu, anza na 34:16 kitabu cha Isaya.
Naam. Hii inasema 34:16, tafuteni katika kitabu cha Bwana
Inasemaje? Sasa maandiko yanatushauri, yanatuambia tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome.
hii mkasome.
Yaani tukisoma pale katika kitabu cha Bwana tutaweza kufahamu dini ya manabii ni gani. Mwalimu wangu, tuko pamoja?
Naam.
Kwa hivyo kazi yetu tu ni kuchunguza vitabu na tuelewe. Labda nikianza pale chini kabisa, kama ambaye anafundisha mtoto wa chekechea, mwalimu wangu, maana tunazungumzia dini, lazima tufanye definition ya ile neno dini. Tunapozungumzia tujue tunasema nini na tunapeleka watu wapi. Kwanza, neno dini maana yake ni gani? Mwalimu wangu, tuko pamoja?
Naam.
Nipe Ayubu 4 aya yake ni ya 6. Naanza tu mafundisho ya kawaida tu mwalimu wangu.
Naam.
Kisha kipindi cha pili tutapanda gia tena kidogo pole pole tufundishe watu. Soma.
Je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Sawa? Sio? Kwa hiyo Biblia inatueleza mwalimu wangu kwamba tukizungumzia neno dini tunazungumzia kitu gani kingine?
Njia.
Njia. Yaani ukisema njia unasema dini, ukisema dini unasema njia. Lakini ieleweke, sio njia kama vile Thika Highway, ama hii inapita hapa ama inapita, sio hiyo. Tunazungumzia kitu gani? Mfumo ama njia, mfumo wa watu kufika kwa Mwenyezi Mungu. Ndio tunasema njia ama dini ya manabii na mitume, ama njia ya manabii na mitume. Tuko pamoja mwalimu wangu?
Naam.
Yaani hapa nimeenda kama nafundisha mtoto wa chekechea, ndio tuelewe vizuri. Sasa swali, maana tunazungumzia vitabu vyote viwili. Je, Farisi mwalimu wangu, tukisema dini, Qur'ani nayo upande wake itakuwa inatueleza nini?
Naam.
Nipe 3 Suratul Ali Imran aya ya 99, 3:99. Tukisema njia ama dini tunazungumzia nini haswa? Ndio tuanze kazi. Soma msomi.
Hii inasema hii 3:99 isema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini?
Sawa. Sawa mwalimu wangu.
Naam.
Soma.
Kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Na kwa hivyo Qur'ani pia inakubali njia ni dini mwalimu wangu, ama Qur'ani inakubali dini ni njia.
Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Sasa hapa kuna dini mbili mwalimu wangu, ama kuna vitabu viwili, Qur'ani, Biblia, dini, njia.
Naam.
Sasa tunauliza, maana sisi ambao tunaenda makanisani, sisi tunasema sisi ni wa dini ya Yesu Kristo mwalimu wangu.
Naam.
Je, tuko na njia ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu? Yaani naenda pole pole bila matusi mwalimu wangu.
Naam.
Tuko na njia ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu? Nipe 14 aya ya 6, kitabu ni cha Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
Yesu akawaambia, Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli.
kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Soma. Ila. Kwa hiyo Biblia inafundisha mwalimu wangu. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na huwezi ukafika kwa Baba Bila njia ya nani?
Yesu.
Hiyo ieleweke.
Naam.
Kwa hivyo sisi ambao tunaenda makanisani tuko na njia yetu ama tuko na dini yetu ambayo ni nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Mwalimu wangu tuwe pamoja.
Naam.
Unipe morali, usiniue. Kwa hivyo tuko na njia yetu ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu ambayo ni nani mwalimu wangu?
Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Tuko pamoja mwalimu wangu?
Naam.
Kufikia hapo, sisi tunaenda makanisani tuko na njia, tuko na dini ambayo ni Yesu Kristo. Swali, wanaoenda msikitini wako na njia ama wako na dini ya kufikisha kwa Mwenyezi Mungu ama vipi?
Naam.
Nipe 5:35 kitabu cha Qur'an. Bali usikie mwalimu wangu.
5.
Huko nitakwambia wakati tutaenda huko.
Hii 5:35 Qur'ani inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Sawa. Ndio. Waislamu mnaambiwa mche Mwenyezi Mungu atofanya nini?
na tafuteni njia, watafute njia ya kumfikiria,
Ya kwa hivyo Waislamu wanaambiwa watafute nini?
watafute njia
Lakini sisi tunaambiwa njia yetu ni nani?
ni Yesu Kristo.
Waislamu wanaambiwa wafanye nini?
Watafute njia.
Sasa ukiambiwa utafute njia, uko nayo?
Hauna.
Hauna. Ndio maana unaambiwa ufanye nini?
Utafute
Utafute njia ya kutufikisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, mwalimu wangu.
Naam.
Sasa tunaenda polepole, maana vitabu vyote tunataka tuvisome na tuelewe lengo lake ni lipi katika maisha yetu. Hebu nisaidie Qur'an mwalimu wangu, 42 aya ya 13.
42.
Aya yake ni ya 13.
Hii inasema 42:13.
Unajua Mungu ameamua kunielekeza vingine, sio vile nilifikiria. Soma mwalimu.
Inasema amekupeni sheria ya dini
Andiko linasema ati amekupeni sheria ya dini aliyo Hiyo dini uelewe haijatajwa.
ile ile aliyomuhusia Nuhu. Hii.
Kwa hiyo asije akakurupuka mtu akasema ni dini hii. Hapana, lazima tuitafute vizuri katika vitabu. Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia nani?
Nuhu.
Nuhu amehusiwa hiyo dini. Alafu
Inasema na tulio kufunulia wewe.
Muhammad hakuhusiwa, lakini alifunuliwa akaiona ndio hii. Mwalimu wangu tuelewe.
Naam.
Kiswahili kieleweke vizuri.
Naam.
Nuhu amehusiwa, lakini Muhammad akafunuliwa akaiona ndio hii. Alafu wengine
Inasema tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu
alafu kumbe Nuhu amehusiwa, Ibrahimu pia amehusiwa hiyo dini. Soma.
na Musa na Isa,
Musa amehusiwa hiyo dini, Isa amehusiwa hiyo dini,
kwamba isimamisheni dini wala msifarakiane kwayo.
Kwa hiyo hapa kuna dini mwalimu wangu ambayo tumeambiwa Nuhu amehusiwa, Muhammad akafunuliwa tu.
Naam. Naam.
Lakini Ibrahimu akahusiwa, Musa akahusiwa, Isa akahusiwa na manabii wengine wote walihusiwa dini gani? Hiyo hiyo.
Hiyo.
Sasa swali, hiyo dini ni gani? Tuko pamoja mwalimu wangu?
Naam.
Nipe 2:62. Farisi tu. 2:62.
2:62. Hii inasema,
Hiyo ni gani? Soma usikie.
Inasema katika walioamini mitume ya zamani huko.
Katika walioamini mitume ya zamani huko, yaani wametajwa mitume ya zamani huko. Nani wa kwanza?
Inasema Wayahudi na Wakristo na Wasabai.
Wayahudi wametajwa, Wakristo wametajwa na Wasabai wametajwa. Kumetajwa dini ngapi?
Hii tatu.
Ya kwanza ni gani?
Wayahudi, Wakristo, Wasabai.
Ya pili, ya tatu, Hati ya kwanza ni gani?
Ni Wayahudi, Wakristo, Wasabai.
Ya pili, ya tatu, Waislamu wametajwa hapo?
Hamna.
Hawajatajwa. Kwa hiyo manabii wamehusiwa dini mwalimu wangu. Na Qur'ani inasema dini ile ile waliohusiwa Nuhu, Ibrahimu, Musa na manabii wengine wakahusiwa hiyo dini mwalimu wangu.
Naam. Naam.
Na Qur'ani imesema walioamini mitume ya zamani huko Wayahudi, Wakristo na Wasabai. Kufikia sasa Waislamu hawajatajwa.
Naam.
Tuko pamoja mwalimu wangu?
Naam.
Sasa inakwenda vipi?
Naam.
Nipe 4 aya 131 mwalimu wangu, kwenye sasa baruani mwalimu wangu. Hii ni 130 100. Hii ni 131.
Hii ni 131.
Inasema
Inasema katika Qur'ani 131. Inasema 31 inasema na ni vya Mwenyezi Mungu tu vyote vilivyomo katika mbingu
Soma. Ati ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika nini?
na vilivyomo katika dunia Katika dunia.
Nipe tanibii mwalimu wangu.
Inasema tumewahusia watu wa dini
Ati tumewahusia watu wa dini
zilizotoka mbinguni.
Ngoja. Ati tumewahusia watu wa dini zilizotoka wapi?
Mbinguni.
Tumewahusia watu wa dini Zilizotoka wapi?
Mbinguni,
Asije mtu akasema dini nyingine sijui imeanzia sijui sehemu gani. Hapa Qur'an inasema tumewahusia watu wa dini zilizotoka mbinguni. Soma.
katika watu wa kitabu, wa kitabu, wa kitabu.
Katika watu wa nini? Katika watu wa nini? Swali, watu wa kitabu ni kina nani? Maana Qur'an inasema dini yao imetoka mbinguni, mwalimu wangu.
Naam.
Watu wa kitabu kina nani? 568 Qur'an hiyo hiyo barua mwalimu wangu. 568 watu wa kitabu kina nani?
Inasema 568 isema, enyi watu wa kitabu,
568. Sema enyi watu wa kitabu.
hamna lenu jambo mpaka mwishike Taurati na Injili na yote.
Sawa, piga tanibii.
Inasema 68 inasema, waambie watu wa kitabu,
Ndio. Waambie watu wa kitabu, yani kwa hivyo Qur'ani sura ya 431 imesema watu wa kitabu dini yao ilitoka wapi?
yani Biblia,
Mbinguni.
mbinguni.
Na hiyo kitabu ambacho tunaambiwa mwalimu wangu, Qur'ani inasema hicho kitabu ni kitabu gani?
Na Biblia,
Hakika kitabu ni kitabu gani?
Biblia.
Sasa watu ambao wanafuata Biblia kina nani? Sijui kama unanifuata mwalimu wangu.
Naam.
Yaani tunajenga pole pole tu. 16:125 Qur'ani. 16:125.
Inasema,
Kumbe watu wa Biblia ndio watu wa kitabu. Ukisikia ahli kitabu ametaja mwalimu wangu, usitafute kwengine, ni watu wa nini?
naam,
Wa Biblia. Soma mwalimu wangu.
inasema waite waelekee kwenye njia ya Mola wako.
Waite. Piga tanibii mwalimu wangu.
Inasema na jadiliana na watu wa dini
Jadiliana na watu wa dini.
zilizotangulia.
Kumbe kuna dini zilizofanya nini?
Tangulia, tangulia.
Kuna dini zilizofanya nini? Hiyo kae kuelewa hivyo. Ukisikia fundisho lingine lolote, sijui kulikuwa, hiyo kataa. Fuata ile ya kweli, achana na batili, uepuke moto wa jehanamu. Sasa andiko linasema aje? Soma mwalimu.
Inajadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia,
Jadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa kitabu gani?
Biblia, yani Mayahudi na Wakristo.
Yaani Mayahudi. Kumbe watu wa Biblia mwalimu wangu, hapa Dekoma leo ukiwatafuta wanaitwa aje?
Naam. Wayahudi na Wakristo.
Wanaitwa Wakristo mwalimu wangu.
Naam.
Maana kwa sababu leo hii hakuna Wayahudi, tuna dini na Wakristo ambao waliomo. Ndio watu wa kitabu. Tuko pamoja mwalimu wangu?
Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Qur'ani ikasema Ibrahimu amehusiwa hiyo dini. Manabii wengine wote wamehusiwa hiyo dini. Swali, hiyo dini inawezekana ikawa ni gani? Mwalimu wangu.
Naam.
Unajua tunatafuta pole pole. Nipe Petro wa kwanza 1:10. Petro wa kwanza 1:10.
Hii inasema Petro wa kwanza 1:10 inasema katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
1:10. Sawa? Ndio? Sawa. Sawa? Wakatafuta ni wakati upi? Sawa. Ulioonywa na Roho wa Kristo.
aliyekuwa ndani yao.
Kwa hiyo manabii wote mwalimu wangu, manabii wote waliongozwa na Roho wa nani?
Ni Roho wa Kristo,
Ati manabii wote waliongozwa na Roho wa nani?
wa Kristo,
Swali ndio hili. Ukiongozwa na Roho wa Kristo utaitwa Myahudi?
Mkristo.
Au usijibu, tunaangalia maandiko. Ukiongozwa na Roho wa Kristo utaitwa Muislamu? Mwalimu wangu, 4:15 kitabu cha Petro wa kwanza.
Naam. Inasema 4:15, Petro ni yule wa kwanza.
Sawa.
Inasema maana 14.
15 mwalimu wangu.
Inasema maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine, lakini kwa sababu ni Mkristo
Sawa. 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 Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, maandiko yanasema Mkristo usione haya, bali katika swali jina gani?
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Mkristo.
Ndio maandiko hayo. Unaambiwa mtukuze Mungu katika jina hilo. Jina gani? Mkristo. Mkristo ni mmoja mwalimu wangu.
Na Wakristo.
Wakiwa wawili wataitwa aje? Ndio ngoma inakamilika hivyo mwalimu wangu.
Na
Sasa kumbe manabii waliongozwa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao mwalimu wangu. Kivipi? Waefeso 2:20.
mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Andiko nasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe.
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni,
Kwa hivyo Kristo Yesu ndio jiwe kuu la nini?
la pembeni,
Na sisi tumejengwa kwa misingi ya nani?
mitume Na manabii.
Tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Ndio maana unaona mada ya siku ya leo ni mada nzuri kabisa, dini ya manabii na mitume. Haiwezekani ikawa ni dini nyingine, hapana. Dini ya manabii na mitume inabaki kuwa ni dini ya Wakristo. Mwalimu wangu, Qur'ani ikasema kwamba Ibrahimu amehusiwa hiyo dini.
Naam.
Swali, Ibrahimu akihusiwa hiyo dini atakuwa dini gani? Wagalatia 3, nipe andiko lake la 29.
Inasema 3:29 inasema na kama ninyi ni Wakristo
Inasema andiko nasema kama ninyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi. Kwa hiyo ukitaka kuirithi ahadi ambazo Ibrahimu alipewa, mwalimu wangu, sharti ni moja, lazima ukuwe wapi?
Naam. Ni Mkristo.
Hiyo ndio sharti. Huwezi ukarithi ahadi za Ibrahimu ukiwa katika dini nyingine, hapana. Andiko nasema lazima ukuwe kwa Yesu, lazima ukuwe kwa Yesu ndio ukuwe katika ahadi ya nani? Ya Ibrahimu. Tuko pamoja mwalimu wangu?
Naam.
Maana hata Ibrahimu alifurahia ujio wa Yesu Kristo. 8:58 kitabu cha Yohana.
Inasema 8:58, kitabu ni kile cha Yohana.
Kitabu cha Yohana.
Yesu akawaambia, amina amina nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako,
Yesu akamwambia, amina amina nawaambia. Yesu anasema yeye Ibrahimu asija kuwako.
mimi niko.
Kwa hiyo hata Ibrahimu alifurahia, mwalimu wangu, akiwa chini ya himaya ya Yesu Kristo. Tuko pamoja?
Naam.
Musa naye Qur'ani imesema hata Musa amehusiwa ya dini. Sasa ni dini gani mwalimu wangu?
Naam.
7:37 kitabu cha Matendo ya Mitume. Turudi kwa Qur'ani kidogo. 35, 37.
7:37 inasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Inasema aje? Sawa? Sawa?
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani, kanisa jangwani, katika kanisa jangwani, kanisa jangwani.
Yeye Musa ndiye. Ati Musa alikuwa wapi? Musa alikuwa wapi? Musa alikuwa anaenda wapi? Hii ndio tafsiri ya kweli mwalimu wangu.
Naam.
Musa alikuwa katika kanisa jangwani. Sasa swali hata ujiulize. Hata Muislamu uko hapa rafiki yangu. Mimi nawapenda sana kwa jina la Yesu. Hata ujiulize, wanaenda makanisani wa Kristo Waislamu? Hiyo kama mwenyewe ujiulize ukiwa juu hapo. Wanaenda msikitini tunajua ni Waislamu, mwalimu wangu.
Naam.
Wanaenda kanisani Wakristo Waislamu. Maandiko yanasema Musa alikuwa katika kanisa wapi?
Hii jangwani.
Tuko pamoja mwalimu wangu?
Naam.
Kwa hiyo haiwezekani Musa akawa alikuwa Muislamu, haiwezekani.
Naam.
Musa alikuwa muumini wa kanisa. Na hiyo inabaki hivyo mwalimu wangu. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa muumini wa kanisa, sisi tunabaki tukijua Musa alikuwa ni Mkristo. Mwalimu wangu, nipe Qur'ani, turudi kwenye Qur'ani.
Naam.
Hizi dini ambazo tumeambiwa zimetoka kwa Mwenyezi Mungu, kuna mwingine anaweza akasema hapana, hazijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura 4 131, kipengele ambacho umeacha muhimu sana.
Inasema Qurani
131 mwalimu wangu, mahali ulikuwa unasoma.
4:131 inasema tumewahusia watu wa dini zilizotoka mbinguni katika watu wa kitabu, hapana kitu kilichotoka nje
Sawa? Na hapana. Andiko linasema na Qur'ani, hapana kitu kilichotoka nje.
ya utawala wake
Kwa hiyo hakuna kitu kimetoka nje ya utawala wa nani?
wa Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hiyo hizi dini zote zimetoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini dini ya kweli ni ya Yesu Kristo mwalimu wangu.
Naam.
Hizi zingine kidogo tunazichunguza, tunaangalia, tukipata inaanza kuwa convincing kwangu, tunaingia, hatuna wasiwasi.
Naam.
Bora tu ni convince, unionyeshe kwamba wewe umepotea, ukweli uko hapo. Mimi naingia tu pale. Hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya kejeli, tufundishane tu vizuri, maana tunafanya mkutano wa amani mwalimu wangu.
Naam.
Kwa hivyo imani ya kweli ama dini ya kweli ni ile ya Yesu Kristo. Tumeona Kristo, tuko na njia, kweli na uzima ambayo ni Yesu. Waislamu mpaka sasa wanaambiwa watafute njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Ina maana mpaka sasa Waislamu hawajapata njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Andiko langu la mwisho 12:28 kitabu cha Waebrania. Naona mwenyekiti karibu anataka kunyanyuka. 12 aya ni 28.
Hii inasema 28 inasema
Yaani mimi sitaki kupitisha hata nukta moja mwalimu wangu.
hii
Nitumie muda wangu tu vizuri, nisipitishe hata muda. Soma.
basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa na mwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza
Tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
pamoja na unyenyekevu na kicho.
Maandiko yanatuambia tumtolee Mungu ibada yenye kumpendeza mwalimu wangu.
Naam.
Na tutamtolea Mungu ibada ya kumpendeza tukiwa wapi? Tukiwa makanisani. Maana hapo ndio kweli inapatikana, Hapo ndio utapata uzima wakati unamfuata Yesu Kristo ukiwa kanisani, maana hiyo ndio dini ya manabii na mitume. Qur'ani ikasema illa alladhina amanu walladhina hadu wanaswara wasabiina. Hakuna Waislamu hapo waliotaja pale, Wayahudi, Wakristo na Wasabai. Waislamu hawajataja mwalimu wangu. Sasa mimi naona muda wako umekuwa vizuri, mimi nasubiri nione kipindi cha pili kitakuwa vipi. Mwenyekiti, karibu sana.
Haya, nafikiria mwalimu wa Kikristo ameonyesha dini ya manabii na mitume kwa dakika zake 20. Natumai mwalimu wa Kiislamu ako tayari dakika zake 20 ili naye aweze kuonyesha katika upande wake dini ya manabii na mitume ni gani. Nafikiria hoja ni moja tu, hakuna matusi, wacha vitabu visome. Tuko pamoja? Maana hiyo ndio nataka mkutano ikuwe ya amani, vitabu visimame, hakuna matusi, vitabu vifanye nini? Visome. Tuko pamoja? Maana ningetamani watu wanaotuzunguka kwa hii maeneo, wewe wa Kristo, wewe Waislamu, kila mtu ajiamulie. Tuko pamoja? Maana nafikiri hiyo ndio njia. Mwalimu, uko na dakika 2 kukaribisha mtu wako.
Aya, wasema na shida bwana. Mimi kidogo tu nataka tu nitoe nasaha kwa walimu wote ambao hapa watakaposimama. Jamani, mnapokoti vitabu au unaposema aya fulani ama Qur'ani isome au Biblia, elezea ni kitabu gani nasomwa. Unaposoma Qur'ani isome, kisha unasoma maelezo na useme kama ni maelezo na kueleza watu kama Qur'ani nasoma, itakuwa si kweli. Aya zote ambazo umetoa ni maelezo tu, chini umesoma, wala si Qur'ani. Kwa hivyo tunaomba tena, iwapo mwalimu yote atakayesimama aseme soma Qur'ani, aeleze ni maelezo ama ni aya. Pili, tustick katika topic. Topic, je, dini ya manabii ni gani? Alafu tena jamani, watu hapa wamekuja wana akili zao timamu. Watu hapa watu wasidanganywe. Mimi sitaki nizidi sana wala sifai kutoa aya nyingi, hiyo ni kazi ya walimu. Lakini ukieleza watu kwamba Musa alikuwa anaenda kanisani, bana si kweli. Kanisa maana yake kusanyiko, hata ukisema wenzako wenyewe kushangaa. Kwa hivyo hapo ujanja ujanja patakikani. Narudia tena, ukisema Qur'ani isomwe unasema ni aya fulani, ama ni maelezo unasema ni maelezo. Aya, karibu mwalimu Anwar kwa dakika 15, kisha mwingine tufuatilie inshallah. 20. Aya. Amekuweka tu sawa bwana. 20.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, aliyefanya kila kitu kikawa sawa kwa uwezo wake, asiye na mwana wala mshirika wala binti wala mwana wala mke, na vile vile kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu aliyetoka hapa ni mdogo wangu sana, amesimama dakika 20, amehangaika sana, kanisa imempa kazi ngumu sana, na kila siku tunasema kanisa wajiandae kufundisha watu. Kwa nini? Kwa sababu bwana ametoka hapa ameshindwa kusimamisha mada, amehangaika na Ukristo na ameshindwa kuthibitisha. Mimi sijapata aya hata moja inasema Ukristo ni dini. Wacha kuwa dini ya manabii, kwanza kuwa dini yenyewe hakuna. Hakuna mahali inasema Ukristo ni dini, wala kwenye Biblia wala kwenye Qur'ani hamna. Ndio maana akabaki akiweka viraka. Moja katika kiraka aliyoweka akasoma Matendo ya Mitume 7:37 akisema Musa alikuwa na kanisa jangwani. Kusudio la kanisa lililozungumzwa pale ni mkusanyiko. Musa hajawahi kujenga kanisa, wala wakati wa Yesu haikuwepo kanisa. Sasa yeye akawa anaisoma out of context, na anafanya hivyo wazi kwa sababu hajui dini ya Musa ni gani. Mimi naweka wazi, hakuna mahali imesema Musa alikuwa Mkristo. Nauliza Qur'ani, Dini ya Musa ilikuwa ni gani? 10:84 Qur'ani, wala hatuweki kiraka. Soma Farsi mwalimu, hiyo hiyo uko nayo hapo, Farsi hiyo black. 10:84 Qur'ani. Sasa mimi nakupa for free aya tu direct, inasema Musa na watu wake walikuwa ni Waislamu. Na isitoshe Musa hawezi kuwa Mkristo hata kwa bahati mbaya, hawezi. Kwa nini? Biblia imesema Musa alikuwa anaenda msikitini na alikuwa shekhe na watu wake walikuwa ni Waislamu. Soma kwanza niweke sawa hiyo 84.
10:84 baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Leo tunajadili dini ya manabii na mitume. Kama yeye ni mwanaume angetoa aya moja tu iseme nabii fulani alikuwa Mkristo, moja tu. Ati manabii walitafuta tafuta swali walipata? Walitafuta tafuta Ukristo lakini hawakupata. Nitaonyesha kwa hawakupata. Soma kwanza.
Qur'ani tukufu inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi muamini Mwenyezi Mungu,
Na Musa akasemaje? Enyi kaumu yangu. Musa anasimama anawaambia, ikiwa nyinyi mumwamini Mwenyezi Mungu basi
basi mtegemeeni yeye kama
ni nani?
nyinyi ni Waislamu kweli.
Nani? Unaona sasa, Musa watu wake ni Waislamu. Takbir.
Allahu akbar.
Sasa tunakuja kwenye Biblia. Wewe Musa, wewe na watu wako mlikuwa mnaenda kanisani? Matendo ya Mitume 15:21, kisha uende katika African Bible kitabu cha Kutoka 3:1, kisha uende Kutoka 18:13, tufunge darasa kuhusu Musa kuwa Muislamu. Leta aya moja, Musa alikuwa Mkristo, saa hii inakuwa Mkristo. Wewe soma hiyo
Matendo ya Mitume 13 inasema, mwalimu wangu,
15:21. Ehe,
kwa maana
sikiliza vizuri, kwa maana
tangu zamani za kale
tangu zamani za kale
Musa nao watu wahubirio mambo yake
Musa na watu wake walikuwa wanahubiri mahubiri yake, endelea, katika kila mji.
katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Unaona, Musa watu wake walikuwa wanaenda masinagogi. Sinagogi ni neno la Kiyahudi. Wayahudi na Musa walijenga sinagogi wakawa wanaabudu ndani. Nini maana ya sinagogi? Kwa kuwa ilijengwa na Wayahudi na ni neno la Kiyahudi. Kwa Kiswahili soma maelezo hapo, sinagogi maana yake, ukurasa wa 200. Soma hiyo sinagogi maana yake.
Sinagogi ni msikiti, ni msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Ehe. Kanisa.
Msikiti.
Unaona Biblia inasema sinagogi ni msikiti. Maana yake Musa na watu wake walikuwa msikitini. Swali, je, kuna mahali inasema Musa na watu wake walienda msikitini na walikuwa ni Waislamu? Naam, Kutoka 3:5 African Bible. Kutoka 3:5. Sitakaa sana huko, akileta kombora nyingine tutamuonyesha nyingine. Musa alikuwa shekhe ndani ya Biblia, shekhe tena, na alikuwa na madevu na alikuwa na sunna, tena alikuwa imamu msikitini, safu ya mbele. Acheni mchezo bwana. Soma hiyo.
Kutoka 3:5,
Soma maelezo ya maulama wao.
vua viatu.
Musa anaambiwa vua viatu, yeye na watu wake wanavua viatu. Soma.
Tendo hili linaelezea utakatifu
Tendo hili inaelezea utakatifu.
wa mahali katika upeo wa Mungu.
Unaona sasa, endelea.
Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu sisi wote ni wadhambi.
Endelea. Endelea.
Kwa
Ati nini? Wewe unasoma Qur'ani wewe.
Waislamu
Hiyo ni Biblia ni Qur'ani.
ni Biblia hii hapa.
Unaona tunaambiwa wakati wa Musa kwa Waislamu,
Kwa Waislamu kuvua viatu bado
Waislamu wakati wa Musa kuvua viatu bado
ni ishara ya kawaida ya heshima wakati unapoingia msikitini.
ni ishara ya kawaida ya heshima msikitini. Biblia hiyo, futeni hiyo kama nyinyi wanaume. Biblia inasema Musa msikitini, watu wake msikitini wanavua viatu. Nyinyi kanisani, pamba na moto wao na Musa. Mtu wa pili ni Ibrahim, akatoa Galatia 3:29, wewe rudi 3:15. Hii maneno ya kusema wao ni uzao wa Ibrahimu ni kweli ni uongo? Soma hiyo Galatia 3:25. Musa hawezi kuwa Mkristo hata siku moja. Na hatuongelei kuhusu kuwa mzao, tunaongelea mila na desturi ya Ibrahimu.
Je, alikuwa ni Muislamu au alikuwa ni Mkristo? Musa hajawahi, Ibrahimu hajawahi kuwa Mkristo wala hajawahi kuwa Myahudi. Qur'ani iliweka wazi zamani na nitaisoma katika lugha ya Kiswahili baadaye. Allah anasema wama kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, hajawahi kuwa Myahudi wala hajawahi kuwa Mkristo. Soma hiyo.
Wagalatia 3:15 kitabu ni cha Biblia.
Enda 29, enda 29 hapo kisha urudi 15.
Na kama nyinyi ni Wakristo,
Kama nyinyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
wanaambiwa hivyo, kama nyinyi ni Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Rudi 15 sasa, hiyo maneno ya nani?
Inasema, ndugu zangu,
Paulo anasema ndugu zangu,
na nena kwa jinsi ya kibinadamu,
anasema hii ni story ya kibinadamu tu, kwa Mungu hakuna hiyo story. Hii ni story ya hapa tu ya jaba. Endelea.
ijapokuwa ni agano la mwanadamu,
Anasema hii ni agano la kibinadamu.
hata hivyo likiisha kuthibitika.
Unaona sasa inatakana ithibitishwe. Hii ni hadithi pauko pakawa, stori za mabarabarani. Sasa je, imethibitika Ibrahimu kuwa Mkristo? Haijawahi kuthibitika. Kwa nini? Qur'ani 3:67 baruani soma. Imethibitika hii sasa. Wewe leta aya Ibrahimu alikuwa Mkristo. Wacha stori za mjaba hapa. Wala hatuja kutuma kuwa Mkristo. Wala hatuja kubatiza. Tena bahati nzuri wenyewe walituwekea maspika, wakatuwekea tenti, gharama juu yao. Sisi kumtangaza la ilaha illa, wala hatutoe gharama yote. Ni kuja tu kuwahubiria. Raha sana. Tuambie kwanza kanisa tunawapongeza, waweke nyingine kama hii tena kila mahali, si ni kuja tu kuhubiri. Soma hiyo.
Baada ya billahi minash shaitani rajim, Qur'ani tukufu inasema Ibrahimu
Inasemaje? Sikiliza za Ibrahimu. Ati nini?
hakuwa Yahudi
Ibrahimu hajawahi kuwa Yahudi wala hajawahi kuwa Mkristo.
wala hakuwa Mkristo, lakini alikuwa mwongofu Muislamu.
Alikuwa nani? Muislamu. Takbir.
Allahu Akbar.
Simleta haya kama hii, raha tu. Ibrahimu hajawahi kuwa Mkristo wala Myahudi, alikuwa ni Muislamu. It is written, imeandikwa, imekauka. Sasa ndio wanaanza kufanya research ya Biblia. Endeni msome bwana. Tena kwa Martin kabisa. Sasa huyo ni Ibrahimu. Sasa akasema manabii walitafuta tafuta swali. Alisoma Petro wa kwanza 1:10, walitafuta tafuta wakiongozwa na roho ya Kristo. Roho maana yake unabii. Je, walipata? Qur'ani 14:15 Farsi soma. Walipata Qur'ani Farsi hiyo. 14:15.
14:15.
Alitoa Petro wa kwanza 1:10. Wala haikusema walipata dini inaitwa Ukristo. Walitafuta kitu ya kutafuta tafuta. Je, walipata dini inaitwa Ukristo hao manabii? Na kama hawakupata walikuwa dini gani? Sasa soma kwanza hiyo
Baada ya billahi minash shaitani rajim, inasema mwalimu wangu,
14:15. Tunavunja Petro wa kwanza 1:10.
na walitafuta tafuta
Hao manabii walitafuta tafuta,
kila njia za kuushinda Uislamu wasizipate kabisa.
kisha kumbe hawakupata dini mbadala na Uislamu. Kwa nini walikosa manabii walipotafuta tafuta dini isiyokuwa ya Uislamu? Sababu 3:83 Barwani Qur'ani, soma hiyo. Hao manabii sasa nakupa jumla, manabii wote wote walitafuta dini isiyokuwa ya Uislamu wakakosa. Kwa nini walikosa? Sababu ndio hiyo. Sasa wewe leta aya moja tu, manabii walitafuta tafuta wakapata Ukristo wakaufuata. Leta sahihi na kuwa Mkristo. Subutu 3:83.
3:83 baada ya billahi minash shaitani rajim, Qur'ani tukufu inasema, je, wanataka dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Je, nyinyi Wakristo mnataka dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu?
na hali kila kilichomo mbinguni na katika ardhi kimesilimu?
Kimesilimu, kila kitu kimesilimu, kinafuata amri ya Mungu. Soma maelezo sasa. Dini hii ya Kiislamu.
Je, wanataka dini isiyokuwa dini ya Muhammad?
Je, nyinyi mnataka dini isiyokuwa ya Uislamu, dini ya Muhammad, yani mnataka Ukristo. Endelea.
Na
Na hiyo ya Uislamu,
hiyo ndiyo dini ya manabii wote.
nabii wote. Unaona maneno wazi kabisa. Hiyo Uislamu ndio dini ya manabii wote.
Maana yake hata mmoja hakuna alikuwa Mkristo, labda huyu Kasina tu, na huyu sio nabii. Endelea sasa.
Inasema dini hii ndiyo pekee dini ya Mwenyezi Mungu.
Dini hii ya Kiislamu Oh, hii ndio dini pekee. Ukisikia pekee hakuna nyingine, hiyo ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Swali namuuliza Mwenyezi Mungu, hiyo dini yako hiyo ina sifa gani? Ndo tujue hao wapate kuifuata. Zaburi 18 aya 3. Sikiliza sifa ya dini ya Mungu sasa. Soma hiyo
Zaburi 18.
18:30. Tunatafuta hii dini ya Mungu sasa, sifa yake. Hiyo sifa tukishapata, basi itatupatia jina la hiyo dini. Soma hiyo
Zaburi 18
30. Mungu anasemaje kuhusu sifa ya dini yake?
Inasema mwalimu wangu,
Na ndio dini ya manabii.
Zaburi 18 niko hapo mwalimu.
30 inasemaje?
Inasema
Kwanza usubiri, huyu bwana alitufundisha akasema dini ni Kiarabu, maana yake kwa Kiswahili ni njia. Kwa hivyo njia maana yake ni dini. Sasa sikiliza, njia yani maana dini ya Mungu sifa yake. Soma.
Mwalimu, Mungu njia yake ni kamilifu,
Mungu dini yake ni kamilifu, imekamilika. Swali, hii dini ya Mungu ambaye Mungu mwenyewe ameikamilisha inaitwaje? Kama ni Ukristo, atoe aya inasema Ukristo ni dini ya Mungu imekamilika. Mimi natoa aya Uislamu ndio dini hiyo iliyokamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. 5 6 5 3 Qurani Farsi. Sasa Biblia inaeleza sifa ya dini ya Mungu ni kuwa imekamilishwa, imekamilika. Swali, hii dini aliyoikamilisha Mungu inaitwaje? Ndio jina yake tunataka. Kama ni Ukristo, itoke aya Mungu anasema nimekukamilisheni Ukristo wa dini yenu. Leo inyeshe mvua ya mawe leo. Soma hiyo.
Inasema ba'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sasa hiyo dini ndio tunatafuta sasa. Soma hiyo.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo Mungu anasema hiyo dini ambayo nimeitaja zamani nimeikamilisha sasa. Endelea.
na kukutimizieni neema yangu,
Katika hiyo dini neema yangu nimekutimizieni.
na nimekupendeleeni
Ati nini?
Uislamu, uwe dini yenu.
Dini yenu. Kumbe hiyo dini aliyoikamilisha Mungu inaitwa Uislamu. Huyu bwana akasema tafuteni njia. Kweli tulitafuta tukapata. Imebaki dakika 5. Sasa natafuta sifa ya pili ya Mungu, ya dini ya Mungu. Zaburi 27:11. Sifa ya pili ya dini ya Mungu. Alisema huyu bwana tutafute njia, ndio tunatafuta hiyo sasa, kama tutapata ni Uislamu au ni Ukristo. Tunatafuta sasa. Soma hiyo. Sifa ya pili ya dini ya Mungu.
Zaburi,
Zaburi 27:11.
niko hapo mwalimu.
Inasemaje?
E Bwana,
Daudi anasema, Bwana, huyu ni Daudi, dini yake ndio tunatafuta. Dini ya Daudi ndio tunatafuta sifa yake. Tukishapata sifa ya dini ya nabii anaitwa Daudi, sasa tunatafuta jina lake. Soma hiyo.
E Bwana,
Daudi anasema, Mungu, unifundishe hiyo dini yako
unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka,
na kuniongoza katika njia iliyonyooka. Kumbe dini ya Daudi sifa yake ni njia iliyofanyaje?
iliyonyooka.
Iliyonyooka. Swali, hii njia iliyonyooka ni Ukristo au ni Uislamu? Mimi nitajibu kwa upande wangu, yeye alete aya moja anasema Ukristo ni njia iliyonyooka. Mimi upande wangu nathibitisha njia hiyo iliyonyooka ambayo ni dini ya Daudi inaitwaje? 626 Qur'ani. Ndio hii hapo tunatafuta sasa hiyo njia na tunapata leo leo. Sasa nyinyi mnatafuta dini mpaka jana juzi hampati. Mtapata wapi wakati haijaandikwa kwenye Biblia? Soma hiyo.
Baada ya billahi minash shaitani rajim, Qur'ani tukufu inasema na
Inasemaje? Na hii
hii dini ya Uislamu, dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ati nini? Iliyofanyaje? Kumbe hiyo njia iliyonyooka ambayo Daudi alikuwa anaifuata inaitwaje? Uislamu. Wapi Ukristo ni njia iliyonyooka? Huyu nabii mwingine sasa, nimezungumza Ibrahim, nimezungumza Daudi, nimezungumza Musa. Sasa tunaingia mdogo wake Isa ibn Maryam ama mkubwa wake Isa ibn Maryam ambaye anaitwa Yahya. Yahya nayo dini yake ilikuwa na sifa gani? Kitabu cha Mathayo 21:31. Nizike hapo sasa.
Yohana. Kisha nirudi kwa Yesu, naye dini yake ilikuwa ni gani? Kisha huyu aje atoe tu nabii mmoja tu aliyekosa akili akawa Mkristo. Mmoja tu. Hakuna nabii hata mmoja aliyewahi kuwa Mkristo, hamna. Ibrahimu Muislamu, Daudi Muislamu, Musa ni Muislamu, Yohana, Yahya ni Muislamu, Yesu ni Muislamu, manabii wote ni Waislamu isipokuwa hawa. Hawa wamekataa kufuata dini ya manabii. Soma hiyo 21:31.
Mathayo 21:31
Nimsikie hapo. Soma hiyo.
inasema,
Inasemaje?
je, katika hao wawili,
Je, 32.
kwa sababu
Kwa sababu Yohana
Yohana alikuja kwenu
alikuja kwenu nyinyi wanadamu kwa dini ya haki, nyinyi Wakristo mkakataa kumwamini.
kwa njia ya haki, ninyi msimwamini.
Swali sasa, hii dini ya haki aliyokuja nayo Yohana inaitwaje? Mimi natoa aya, inna dina inda Allahi. Wewe toa inna dina inda Allahi Christianity. Leo inyeshe mvua 3:19 Qurani. Hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Yohana inaitwaje? Wakristo wote wanaikimbia hiyo dini aliyokuja nayo Yohana ambayo ni ya haki. Soma hiyo
3:19.
Qurani.
Baada ya billahi minash shaitani rajim.
Wewe leta aya inasema dini ya haki ni Ukristo, leta. Yohana alikuja na dini, sifa yake ni ya haki. Qurani inasemaje hiyo dini ambayo ni ya haki inaitwaje? Sikilizeni vizuri sasa, tunatafuta jina ya dini, sifa yake ni haki. Bila shaka.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, ni Uislamu, ni Uislamu.
Ni gani? Ukristo. Ukristo. Wapi aya dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo? Hiyo nimemaliza. Sasa kwa kuwa umeijua sasa na watakataa, Mungu anasemaje? Enda 85 sasa. 85 inasemaje?
85. Baada ya billahi minash shaitani rajim.
Ehe, naam, inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qur'ani tukufu inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi ehe,
basi haitakubaliwa kwake,
haitokubaliwa kwake. Ukija na Ukristo, ukaja na Usabai, ukaja na gani, haitokubaliwa kwako. Endelea.
naye
Naye siku ya mwisho
akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa sana.
alitoa aya sura ya pili aya 62, na katika wenye kuamini zamani huko na Mayahudi na Wakristo. Hapo ni kundi tatu: walioamini zamani huko, hao ni Waislamu, waliamini manabii wa zamani huko, na Wayahudi. Ukisikia neno na, ni wengine wanaongezewa sasa, na Wakristo. Sasa hao Wakristo na Wayahudi, kwa kuwa kila kitu kinatoka mbinguni, wanaishi hapa duniani kwa amri inayotoka mbinguni. Je, huko akhera watakuwa salama? 5:68 Qur'ani, soma maelezo.
5:68.
Kwa sababu kila kitu kinachokaa hapa duniani kinaishi na kinaendelea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu leo akitaka kufuta Ukristo ni sekunde moja tu, ni kun fayakun peke yake. Lakini kwa amri ya Mungu huko mbinguni ndio leo Ukristo unabaki kuwa dini duniani, ingawa sio ya Mungu. Soma maelezo.
Anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kuwa
Anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kuwa
wenye dini zote za Kiyahudi,
kama huyu dini zote za Kiyahudi, za Kikristo, za Kisabai na nyinginezo
za Kinasara, za Kisabai na nyinginezo hawana salama ya akhera ila
hawana salama huko akhera ila nini?
kwa kufuata Uislamu.
Nini? Hamuna salama isipokuwa mpaka msilimu. Msiposilimu fi nari jahannam khalidina fiha abadan.
Walimu bana, mtunze muda, mtunze muda. Mimi sitazungumza sana bana tu. Imeeleweka. Mada imeeleweka kabisa kabisa. Naona kambi ya pili kidogo, kambi ya pili kidogo tu kuna uga nyingi na wasiwasi imeingia. Haya. Nasaha narudia tena vile vile, walimu hapo mnaposimama, mnaposoma vitabu, mtueleze ni vitabu gani mnasoma, ni aya au maelezo, ndio watu wapate kuelimika. Tumwambie mwenyekiti afai kuongeza jambo lolote, tumkaribishe. Haya.
Haya, siwezi kataa kuongeza, maana unaongeza. Maana hao wakifika ni maelezo kwa Qurani wanasema ni maelezo. Kwa ile Biblia hawataki kusema ni nini?
Ni maelezo. Sasa tukue sawa kwa kila kitu. Nataka uweze kunielewa mwenyekiti. Ndio maana niko hapa kama mwenyekiti wa Kristo, nikuwe sawa, mkutano ikuwe ya amani. Tuko pamoja? Kama ni maelezo kwa Biblia, sema ni maelezo kwa Biblia. Maelezo kwa Qurani, maelezo kwa nini? Maana wao ikifika ni kwa Qurani wanasema ni maelezo, Biblia wasemi ni nini? Ni maelezo. Nafikiria dakika 20 za mwalimu wa Kiislamu zimeisha, tunaingia dakika 10 kuzawazisha. Na tutakaribisha mwalimu wa Kikristo dakika 10 ili aweze kuzawazisha, ndio tuingie dakika zingine 10 za mwalimu wa Kiislamu.
Haya, asante sana, nashukuru. Na mada nafikiri inakwenda vizuri leo. Naona mkutano umetulia vizuri kabisa, neema za Yesu zinatanda. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana. Kwa hiyo shekhe anacheka anasema sadakta. Mada imewekwa vizuri, dini ya manabii na mitume. Na unajua tunapotangaza mada jana tulienda tukafanya homework yetu vizuri mwalimu wangu, na tukafanya study vizuri, tukajua vile tutakavyoenda.
Naam.
Kwa hiyo hata nyinyi Waislamu leo nyinyi ndio mmetangaza mada. Mkitangaza mada, endeni mfanye kazi yenu vizuri. Tukipatana kesho tunakaa ndani ya mada. Kwa sababu mwalimu Anwari badala akae ndani ya mada, ametoka nje ya mada, akaingia kwa mada ya ibada. Leo hatuzungumzii mada ya ibada ya manabii na mitume. Tunazungumzia dini ya manabii na mitume. Nimewajua wameanza tena inakuwa kwa. Mada ya leo sio ibada ya manabii na mitume. Mada ya siku ya leo ni dini ya manabii na mitume. Mwalimu wangu tuko pamoja? Mwalimu wangu tuko pamoja?
Naam.
Mada ya leo ni gani? Dini ya manabii na nani?
Na mitume.
Na mitume. Na ndio nikaanza na andiko 42:13, soma hiyo Qur'ani. Mimi sijaenda kwa mambo ya ibada. Mkitaka mada ya ibada tangazeni. Nyinyi ndio mnatangaza mada ya kesho. Tutangazieni kesho. Tunazungumzia mada ya ibada ya manabii na mitume. Basi ngoma iingie pale. Soma mwalimu wangu. 42:13.
Inasema amekupeni sheria ya dini
Amekupeni sheria ya dini aliyo Nuhu amehusiwa hiyo dini.
ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe
Muhammad hakuhusiwa, ameonyeshwa ndio hii tu, amefunuliwa ndio hii. Alafu Ibrahimu alihusiwa hiyo dini, Musa akahusiwa hiyo dini, na Isa akahusiwa hiyo dini.
na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa.
Hiyo dini ni gani? Mwalimu wangu, mada ya siku leo sio ibada, dini.
Naam.
Manabii wote wamehusiwa hiyo dini. Muhammad akafunuliwa ndio hii tu, 2:63, 62 Qur'ani. Soma mwalimu wangu.
Inasema
Innal ladhina amanu wal ladhina hadu, tena nimerudia kwa Kiarabu sasa. Wanaswara utakuja kusikia kuweka shada. Wasabirina na wasubiri nayo hapa. Soma mwalimu wangu.
2.
2:62.
Inasema na katika walioamini mitume ya zamani huko
Katika aliamini mitume ya zamani huko Wayahudi, Wakristo, Wasabai, zimetaja dini ngapi?
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Tatu, Mayahudi, Wakristo, Wasabai.
Walikuja mwanzo huko. Tuko pamoja mwalimu wangu.
Naam.
Kumbe Wakristo walikuja mwanzo wapi?
Kule
Huko. Swali, Waislamu walikuja lini? 62:3 Qur'ani. Hiyo ndio nakaa ndani ya mada mimi.
inasema
Tunakaa hapo kwenye mada. Wakristo walikuja mwanzo, Waislamu walikuja lini? 62:3 Qur'ani. Inasema
2:3 hii Qur'ani, na amemleta kwake wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
sawa na tulio hatu Waislamu walikuja lini?
Walikuja nyuma, mbele, nyuma, mbele, nyuma, mbele.
Wakristo walikuja lini? Waislamu, Wakristo, Waislamu, Wakristo. Ndio sababu unaona ni kawaida yao, ni sunna hapa sasa hivi wamekuja nyuma. Kwa kawaida yao kuja nyuma.
Naam.
Mada ya dini, kaa ndani ya dini ndio mada. Ana rafiki yangu, mwalimu wangu akasoma andiko ndani ya Qur'ani ambayo inasema Mwenyezi Mungu amewapendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Ai, nikashangaa huyu ni Mungu gani ambaye kuna upendeleo? Mwalimu wangu, hebu nisomee 10:34 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Naam.
Je, Mungu ana upendeleo? Afalaka akilini sana.
Inasema 10:34, Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa
Soma. Inasema Petro akafumbua kinywa chake akasema aje? Hakika. Ati Petro anasema hakika natambua ya kuwa Mungu.
Mungu hana upendeleo.
Kwa hivyo Mungu hana nini?
Upendeleo.
Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mada ya siku ya leo, Dini ya manabii na mitume mwalimu wangu ni gani?
Naam.
Huyo akakimbia kwenye African Bible 3:5, kitabu cha Kutoka mwalimu wangu. Alisoma African Bible 3:5. Hebu soma mwalimu wangu 3:5, soma hiyo kawaida tu.
Inasema naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako. Akasema ndio maana wao wanavua viatu, hata nimesoma pale chini wanavua viatu mwalimu wangu.
Naam.
Ndio nakwambia hiyo ni mada ya ibada. Tangaza hiyo mada kesho, tuingie kwenye kuvua viatu sasa. Leo ni dini ya manabii na mitume. Akasoma andiko akasema kwamba habari za Musa zinasoma katika masinagogi kila Sabato mwalimu wangu.
Naam.
Na akasema sinagogi, ati kulingana na Biblia imesema sinagogi ni msikiti wa nani? Wa Wayahudi, si ndio mwalimu wangu?
Naam.
Imesema hivyo kwa sababu gani? Maana huyu ukimuuliza kama sinagogi vile imetafsiri sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, inazungumzia msikiti kama huko hapa ama msikiti wa Jamia. Wewe wapi bwana? Mwalimu wangu, ndio nikuonyeshe kidogo Allah kufanya homework vizuri.
Naam. Naam.
Qur'an 22:40 nipe raha duniani. Hauwezi kuja baruani mwalimu wangu. Hauwezi ukaja ukaambia watu Waislamu usikize ati sinagogi ni msikiti, au wakakucheka. Soma usikie Qur'ani. 22:40 mwalimu wangu.
Inasema 22:40.
Inasema
Hii kitabu ni kile cha Qur'ani.
leo sina wasiwasi mwalimu wangu.
Hii
Tunakaa ndani ya mada vizuri, tunakaa ndani ya vitabu sawa sawa, mambo yanakwenda vizuri.
inasema 22:40, wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lao kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti.
Inasema sawa, sawa, ndio, nini ya sawa sawa. Kwa hiyo Qur'ani inaweka bayana mwalimu wangu, kuna sinagogi na kuna nini?
Naam. Kuna msikiti.
Kuna sinagogi na kuna nini?
Msikiti.
Swali mwalimu wangu, ukija hapa Kiislamu dakika 10 uko nazo, ufundishe tu watu tukuelewe.
Hii.
Sinagogi kwa Kiarabu linaitwaje? Maana kila mtu anajua msikiti unaitwa kwa Kiarabu masjid. Swali, sinagogi kwa Kiarabu linaitwaje? Hiyo ni kitu nimeweka tu, hata sisemi ni challenge mwalimu wangu, maana nataka hata mimi nifundishwe.
Hii. Hii.
Sinagogi kwa Kiarabu linaitwaje? Maana msikiti unaitwa masjid, sinagogi linaitwaje? Tumalize utata mwalimu wangu.
Hii.
Sasa akaja akasema, alisoma andiko la Qur'ani, makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania wala walakin kana hanifa muslim. Hiyo ni Qur'ani imesema. Tuko pamoja mwalimu wangu?
Naam.
Na Qur'ani inaweza sema chochote. Mimi siwezi nikafuata kwa sababu Qur'ani imesema. Mimi nafuata Biblia. Biblia inasema aje? 3:29 futa hiyo. Wagalatia mwalimu wangu.
Hii inasema 3:29.
Hiyo ni ya foki. Unajua ukitoa inakuwa hatari sana. Sawa mwalimu wangu.
Hii inasema na kama ninyi ni Wakristo
Hii ndio andiko tunafuata Wakristo. Kama ninyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
ati mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi. Kwa hiyo Biblia inasema mwalimu wangu, ndio urithi wa ahadi ambayo Ibrahimu alipatiwa.
Naam.
Sharti ukue wa wapi? Hiyo ndio imekauka hivyo.
Mkristo.
Hiyo maagano Ibrahimu yako. Hiyo ni yako, hiyo sio yetu. Mwalimu hawezi kupeleka Ibrahimu msikitini, haiwezekani. Akasema hata Musa pia alikuwa Muislamu. Ile andiko tumesoma huku lisikia. Mwalimu wangu rudia tena. 7:47 kitabu cha Matendo.
Hii
Yaani mada iliisha kitambo, mimi nashangaa tu.
inasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Aje? Sawa? Soma.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Wapi? Kwa hiyo Musa alikuwa wapi?
Kanisa, kanisa, kanisa.
Musa alikuwa wapi? Musa alikuwa wapi? Kanisa ni nini? 3:15 Timotheo wa kwanza.
Lakini nikikawia.
Alafu akasema ni stori za jaba. Stori za jaba. Musa alikuwa kanisani, stori za jaba. Afala taakilun? Ama nikwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Soma mwalimu wangu.
Inasema lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Aliye nguzo na hiyo ndio kanisa. Na hapo ndipo Musa alipokuwa mwalimu wangu. Hapo ndio Musa alipokuwa. Huyo akasema mambo ya sinagogi acha takuja tena baadaye, hiyo Yesu wako mwalimu wangu.
Naam.
Acha nisiingie nayo kwa sasa.
Tunaingia kwenye mada kamili, mwalimu wangu.
Naam.
Imani ya kweli ama dini ya kweli ya manabii na mitume ni gani? Alisoma 3:19 Qur'ani. Ikasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sawa mwalimu wangu.
Naam. Naam.
Ati bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Ni Uislamu.
Yaani kwa sababu iko mbele ya Mwenyezi Mungu iko sawa kwa akili zake.
Naam.
Lakini ngoja tuulize, Ayubu 1:6 kuna tena balaa iko hapa.
Hii balaa iko hapa.
Kama chochote kiko mbele ya Mwenyezi Mungu kiko sawa, basi hatakuwa na haki. Hata mashoga sasa wanasema our rights, haki yetu itawafanya wakuwa watu wa Mungu. Mashoga sio watu wa Mungu, maana wamekataa maumbile ya Mungu, mwalimu wangu. So huwezi sema kwa wako sawa ati kwa sababu wako na haki. Somo sikie.
Hii inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana.
Sawa. Walienda kujiuliza mbele za nani?
Mbele za Bwana.
Soma.
Shetani naye akaenda kati yao.
Shetani naye Kwa hivyo shetani pia alikuwa mbele za nani?
Za Bwana.
Itamfanya kuwa wa haki?
Hapana.
Tuangalie maandiko vile anasema. Biblia inasema 14:6, rudia hiyo mwalimu wangu, piga kwa kichwa Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli, sawa, ila Haya mwenyekiti, sitaki kupitisha muda kidogo.
Asante. Nafikiria dakika 10 za mwalimu wa Kristo zimeisha.
Ukujie mwenyekiti.
Ningetamani nipatie mwalimu wa
Simameni hapa. Simameni hapa kwa kamera.
Kiislamu dakika zake 10.
Hata sasa bana. Haya. Kwa wasiokuwa Waislamu, amani Bwana iwe nawe. Na Waislamu wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu Allahu akbar.
Takbir! Takbir!
Allah.
Hapa mimi sasa niongeza mambo mengi sana bwana. Niwaambie nisogee sana. Lakini imekuwa masikitiko sana sana kabisa tu. Mwalimu wa kwanza aliyosimama alifundisha watu wote hawakaelewa, isipokuwa huyu hakuelewa na mwenzake. Lakini sasa hivi namsamisha ex-pastor, labda ataeleza kwa lugha ambayo kule aliyokuwa nao kanisani ndio mtaelewana. Huyu bwana alikuwa pastor mkubwa kabisa. Sasa nena ndomo tu pole pole tu. Mwalimu wa kwanza alifahamisha watu wote tukaelewa sote sote tukaelewa. Lakini wewe na hawa kuelewa, na wewe bwana una PhD, ushaelewa, una degree ya kanisa. Haya, wafundishe hawa ex pastor huyu.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Mi nafikiri nimekuja kuwasalimia tu, hakuna kitu nitasema kwa sababu mwalimu Anwar, shekha wangu, shekha langu hili, mwalimu huyu ana jina special, anaitwa Nyuki. Kazi yake kushambulia tu, abembelezi, kushambulia tu. Wewe ukijifanya sijui uelewi, hujui, yeye anashambulia, utaelewa tu. So sijui ni lugha tatizo au ni ufahamu. Tunamwomba Allah tuzidishie elimu na fahamu. Mwalimu wangu Anwar ashamaliza kazi. Huyu kitu anacholalamika, unajua kitu cha ukora, counterfeit, ukora, unapamba pamba, ujaribu kutafuta. Kama Ukristo ingekuwa dini ya manabii, singesemekana tuandike Ukristo dini ya manabii au Ukristo dini, singetolewa. Anakwenda kutoa Qurani 2:62 na wale walioamini na Wakristo. Wakristo sio dini, Wakristo ni watu. Hata mimi nimekasirika sijui. Mwalimu wangu mngeniletea chai nikunywe tu. Na Wakristo na Wasabai na Wayahudi sio na Ukristo. Wakristo ni watu, sio dini. Kwani tuwapige kwa maji moto ama tuwapige na mafimbo na marungu mtuelewe? Qurani inaposema Wakristo ni watu, Wayahudi ni watu, Wasabai ni watu, wapi Ukristo dini? Si tupewe tu hapa tumalize kesi, msikiti tubadilishe tuweke kanisa tuimbe kutembea na Yesu. Mimi napenda kumbe umekosa fea, unamsingizia Yesu. Hawa watu wanakwanga. Ukiangalia imani na ibada za Wakristo na vitu wanavyozungumza ni vitu za ukora na ujanja. Samahani kwa kutumia hiyo. Unasikia shetani nitakupiga mateke, ha shetani. Yesu alikuwa na shetani siku 40 hajatetemeka. We mtu unakula hapa Koma ugali na sukuma, ati Yesu ndiyo Bwana kimbilio langu, shetani akiniona akutetemekea wewe, akutetemekea Yesu alikaa naye siku 40. Ni watu mbona mnatuchezea? Mbona mnatufanya kama sisi ni tohon? Watu tusielewa. Shetani anakaa na Yesu siku 40 hajatetemeka, atetemekea huyu kasi huyu. Mtu anakula ugali na sukuma kama mimi na kuku na miwa, hamtetemekei huyu. Ah bwana, mmenichemsha. Mwalimu umesema niweke sawa. Hapa hakuna mada, mwalimu wangu anashamaliza. Mwalimu 3:34 Qur'ani 46 na maelezo yake. 34 46. Sisi hatuogopi hoja, tunapenda zilete hoja. Wapi Ukristo dini? Dini ya manabii. Yeye mwenyewe kashatoa wazi kabisa. Mtume Muhammad kashahusiwa dini ya Nuhu na Ibrahimu, simamisheni dini, msifarikiane. Kwa hivyo Ibn Nuhu na Ibrahimu na Yesu na Musa na Mtume Muhammad wameambiwa wasimamishe dini ya haki. Mbona mnapiga kelele jamani? Inauma. Taratibu. Kweni wapole. Twende mwalimu. 34 46.
34
Zikibaki tano niambie mwalimu wangu. Ndio.
46 inasema maelezo,
Ndio. Piga haya kwanza alafu maelezo.
sema mimi nakunasihini kwa jambo moja tu,
Sema mimi nakunasihini kwa jambo moja tu, ya kwamba
ya kwamba msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu
tusimame kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawili wawili na mmoja mmoja, ndio
wawili wawili na mmoja mmoja, kisha mfikiri, mtaona kuwa huyu Muhammad alayhi wasallam kila anayosema ni haki, na mtaona kuwa mwenzenu huyu hana wazimu, hakuwa yeye ila ni mwonyaji wenu
sallallahu alaihi wasallam, ndio naye anayoyasema ni haki iliyotoka kwa Allah, na mtaona kuwa mwenzenu huyu hana wazimu, hakuwa, alikuwa ni mwonyaji.
kabla ya kufika adhabu kali.
Endelea 46 alafu nipige 49 enda.
Inasema, sema dini ya haki imekuja
Inasema dini ya haki, sema dini ya haki imekuja.
na ile dini ya uongo ya masanamu
Tosha. Kwa hivyo dini ya urongo imeondoka, dini ya haki imekuja. Mwalimu wangu Profesa Nairobi University, sio twazungumza ana vyeti tukizungumza hapa sio mambo ya kila wakala. Amezungumza akasema inna dina inda Allah alislam 3:16. Bila shaka dini ya haki imekuja ambayo ni Uislamu. Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa.
Zahuka.
Mwalimu Anwar amezungumza vizuri, akasema kwenda mbele. Hakusema shetani alikuwa mbele ya Mungu na haki, hakusema hivyo. Imesema alikuwa mbele ya Mungu, hakusema ilikuwa na haki. Mashoga wanatafuta haki, hawana haki. Mtu anatafuta kitu hana. Mashoga unawazungumzia wanatafuta haki, maana hawana haki, wamekataa maumbile ya Mungu. Si eti mashoga wana haki, wanatafuta haki. Lakini Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, dini ya manabii na mitume. 42:13 aliitoa. Ndio mada iliyokuwekwa hapa. Wewe unafikiri Ukristo ungekuwa dini tungewaachia ama tungetoka? Tano, ambona mingi. Jamani Waislamu, fikirieni tu, Jumamosi mpaka Jumamosi, Jumapili mpaka Jumapili. Ingekuwa dini ya Mungu tungewaachia? Ai, nyinyi mnafanya mchezo. Mbona Ukristo safi tu? Unalala Jumapili mpaka Jumapili, Jumamosi mpaka Jumamosi upate pepo ya mjomba wewe. Ni mnafanya mchezo. Twende mwalimu.
Baada ya billahi minash shaitani rajim, Qur'ani tukufu inasema, ndiko hapo mwalimu amekupeni sharia ya dini ile ile
Twende 42:13. Sikizeni hii maneno. Ametupa sisi sheria ya dini ile ile, ni sheria tumepewa.
aliyomuhusia Nuhu
Aliyohusiwa Nuhu, sheria ya dini ndio sisi Waislamu tumepewa,
na tuliyokufunulia wewe
na aliyofunuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na tuliyohusia Ibrahimu na Musa na Isa, ya kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, ya kwamba simamisheni dini. Sasa Mtume Muhammad anaambiwa asimamishe dini aliyokuwa nayo Ibrahimu, aliyokuwa nayo Musa, aliyokuwa nayo Yesu, aliyokuwa nayo Nuhu, dini moja. Wasimamishe wala wasifarikiane, wasitengane kwa sababu ya dini moja. Lakini utashangaa leo Yesu amekuwa nabii, juzi alikuwa mwana wa Mungu akafanywa Mungu, leo nabii.
Bado mjaona tu hapa jamani, mnatumika kama sadaka. Kwa hivyo hii ni maneno ambayo yako wazi. Uislamu ni dini, na mwalimu akatoa aya akasema ni Qur'ani nasema Mungu amekanusha makana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Ibrahimu hakusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hakusema hivyo, hakukuwa na hizo itikadi. Amekuwa na itikadi ya Mungu mmoja, na Mungu anasema nimemjua Ibrahimu, atafundisha wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Mungu, waishike dini ya Mungu. Sura ya 18 Mwanzo, usisome mwalimu. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa na dini. Ibrahimu hatujazungumza, akasema Anwar amezungumzia ibada. Sasa wewe utajulikanaje ni Mkristo? Si utajulikana ukienda kanisani Jumapili kufanya ibada au Jumamosi. Kwa hivyo mtu anajulikana kwa dini yake, kwa matendo yake. Na Ibrahimu naye anajulikana. Ibrahimu akasujudu, akawa anaongea na Mungu hali ya kuwa amesujudu. Hiyo inakupa taswira gani? Mpaka upigwe kwa viboko na mawe. Mada iliyoko hapa, dini ya mitume na manabii. Mwalimu wangu Anwar ameenda amefanya operation, anaitwa nyuki, kazi yake ameshambulia, akatoa Musa Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Yesu na wanafunzi wake Waislamu, Daudi Muislamu. Hakuzungumzia ibada, alikuwa anadhibitisha. Tena Mungu akasema ati Mungu hana upendeleo. Si utuambie mtume gani ameletwa kwa Waluya? Kama nyinyi hamfuati mitume wa Wayahudi, si ni upendeleo huo? Si jamani, hao watu namna gani? Kuna hospitali hapa jamani, tuwapeleke wakachunguze. Atuambie Mluya mmoja alikuja na kitabu ni nabii, si wanafuata manabii wa Israeli? Kwa hivyo Mungu yafalu ma yasha, anafanya anavyotaka, huwezi kumuuliza. Akasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Ndio kweli. 385, wa man yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yeyote atakayetafuta dini sio ya Kiislamu, jikoni anakwenda. Mwalimu akazungumzia Daudi alikuwa na dini haki, akatoa 626. Na hii dini ya Uislamu ndio njia. Hii dini inazungumzwa hata kwa matini yake, si kutiatia viraka. Dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Daudi alikuwa na dini iliyonyooka ya Uislamu, kadhalika Musa, kadhalika Ibrahimu. Hii mambo ya Ukristo ni ujanja ujanja. Kristo ni neno la Kigiriki, halina asili hata kwa Kiebrania. Ni neno la Kigiriki lililotumika na wapagani. Leo unakuja kufanya neno la Kigiriki ndio unawaambia mitume, unasema ni dini. Ukristo sio dini. Mwalimu, nipigie Samueli 2:10 alafu ndio ukurasa wa 282. Jamani, Ukristo sio dini. Kristo sio dini, ni mpakwa mafuta. Imeisha. Mwalimu wangu, chama wangu. Kama imeisha mimi na submit. Sekondi ngapi? Ah, nimeacha mic.
Sisi ndio tunaanza. Samahani.
Ni kwa mwenyekiti.
Naona sijui imegonga sana ukaamka wasiwasi mingi. Mimi naona mwalimu Sheikh ulivyozungumza wasiwasi mingi imetanatana mpaka watu wameamka, sijui kiti na miba au namna gani. Tulieni bwana. Mtaelewa kaka. Haya mafunzo mtaelewa tu. Bila kupoteza muda tu. Nadhani kutakuwa na kipindi cha maswali na majibu. Q&A. Mada ya leo ni ipi dini ya manabii? Na sio Uislamu, nadhani tutaanza, sivyo? Na tufungulie watu wengi waulize ama ni walimu kwa walimu? Walimu kwa walimu waulize ama ni watu nje? Kesho watu nje, sivyo? Au maoni yako vipi mwalimu Kasina?
Nilikuwa nafikiria maoni tu, kwa sababu tumejadili tangu ya juzi, ni vizuri tuwapatie, huenda wako na maswali wangependa kutuuliza walimu.
Ndio. Kusanya watu.
Nilikuwa naonelea tungewapatia alafu labda wao.
Basi wacha tuwe fair ya kwamba watu wengi swali moja moja, walimu swali moja moja.
Nasema hivi.
Ndio balance.
Mwenyekiti, naomba nyinyi mwenyekiti wangu kwa taadhima na heshima, ametoa na yeye rai na mimi natoa rai. Tutengeneze siku tu, hakuna mada, hakuna nini. Tuwape watu wa nje waulize maswali na sisi tunajibu. Naomba kama itawezekana Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Yaani hombi wapale wasione kama wamefinywa, wawe na muda. Tunaanza moja kwa moja kwa maswali. Nafikiri ni ombi langu.
Hiyo taangalia tena hiyo taangalia inshallah. Lakini kwa leo tunaomba mwalimu wa Kiislamu aulize, kisha mwalimu wa Kristo aulize, kisha tuende swali moja moja nje. Mwalimu wa Kiislamu ambaye atakayeuliza ajitokeza Sheikh Salim.
Ni mimi niko hapa.
Dakika 3 kuuliza, mwalimu dakika 5.
Alafu kidogo mwenyekiti, nilikuwa naomba hivi kwa sababu ndio isikue ni kama kuna pande moja tunafinyilia.
Naam.
Swali likiulizwa dakika 3 lijibiwe dakika 5 upande zote mbili. Mfano saa hii huyu anauliza, tunajibu dakika 5, pia aingie dakika 5, nafikiri itaenda vizuri.
Sasa dakika 3 utauliza, kisha atajibu mwalimu wa Kristo dakika 5, kisha Muislamu atakuja yake saa dakika 5. Haya, dakika 3 na.
Niwekee nisipite muda, niwekee tu. Maana ninauliza swali langu ndogo tu. Jamani sikizeni na andikeni chini. Swali langu ndogo tu. Naomba kwa Biblia. Naomba kwa Biblia. Ngoja usiweke. Hawasikizi bado wako kushauriana. Mwacha malize alafu niulize. Nitaanza swali langu ndogo tu. Naomba yeyote katika Biblia, aya yote kwa Biblia, Ukristo dini ya manabii. Hata siweke manabii, nitakuwa na wadhulumu. Naomba tu nipewe andiko na sio ujanja ujanja, viraka viraka. Sio viraka. Nauliza tena, wapi aya katika Biblia Ukristo dini? Ukipata hilo una pasta mzuri hapa. Sauti hata wewe unasikia hii. Na nimekula nimeshiba. Alhamdulillah. Jumamosi ama Jumapili mnanipeleka kanisani. Jambo la pili, nimesikitika sana mwalimu anakuja kukanusha. Biblia imesema sinagogi ni msikiti, anamwekea mwalimu Anwar. Na wakati Biblia na Yesu alikuwa akienda kwenye sinagogi, habari za Musa na watu wake tangu zamani zilihubiriwa katika masinagogi. Iliyosema sinagogi ni msikiti ni Biblia, maelezo ya Biblia, wale waliyefasiri. Akakuja hapa akatuambia Qur'ani msikiti kwa Kiarabu masjidi. Nataka nijue sinagogi. Kama wewe ulijua Qur'ani, yani msikiti kwa Kiarabu ni masjidi, ulishindwa kujua sinagogi kwa Kiarabu ni nini? Au unatuchezea kalongo? Jamani, mbona huyu jamaa anatufanyia sarakasi? Okay, alisema sio ishu kubwa. Kwa hivyo manabii, hii ndio ilivyokuwa. Mada imekuwa simple ya manabii na mitume. Walikuwa na dini gani? Mwalimu wangu Anwar ambaye ni nyuki mshambuliaji ameeleza moja, haja dhulumu mtu, ametoa aya moja kwa moja. Sasa ikiwa Ukristo ndo dini ya manabii na mitume, sidhani kama unaweza tafuta. Hata constitution yetu inasema, Kenyan constitution inaanza na inaeleza, ina lebo. Kama Ukristo ni dini ya manabii na mitume, na hapo hakuna kazi kubwa, Jumapili ama Jumamosi tunaenda. Naomba aya, wapi Ukristo dini katika Biblia?
Aya, umuulize dakika 2 tu sharp, dakika 1 ilikuwa nayo lakini na shida. Swali. Mwenyekiti mmoja tu chukua mic yako bwana. Swali, wapi katika Biblia imeandikwa Ukristo ni dini?
Nafikiria swali limeeleweka, na amesema kuna sauti, andiko likitoka Ukristo ni dini, abatizwe, si ndio? Nianze kuhubiri. Nafikiria mwalimu, umesikia swali, unafaa ujibu ya kwamba Ukristo ni dini kwa vitabu. Karibu dakika zako 5.
Umesema kwa Biblia wewe, mimi ndio najibu swali. Sikiwe na wasiwasi ndenda. Mimi najua huwezi kuwa kuokoka wewe. Sema na sauti. Mwalimu wangu, tuko na dakika 5.
Naam.
Yaani tunaingia katika vitabu pole pole tu vitufundishe. Alafu tutasikia vile atakavyozungumza. 11:26 Matendo ya Mitume, soma.
Hii inasema 11:26.
Inasema, sikiza vizuri ndeda, soma.
Hii ameuliza swali. Hii inasema 26. Hii inasema
Aya inasema.
alipomkuta akampeleka Antiokia, wakajaliwa kukutana na kanisa huko kwa mwaka mzima.
Ndio. Walikutana na nini?
Hii na kanisa huko kwa mwaka mzima.
Wapi? Walikutana wapi?
Hii
Walikutana wapi?
kanisa inasema Ukristo, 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 Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Piga tanibi yake. Rudia. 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 Jinyonge sasa. Nishakutolea andiko na kunya ngumi. Uko tayari kuokoka? Pastor yuko pale atakubatiza. Haya. Sawa, hiyo ni hiyo, wacha ufurahie mwalimu wangu. Waislamu takbir.
Haya. Mimi nangoja ukuje kuokoka. Najua huwezi okoka, najua. Hiyo ni kupachika watu tu hapo. Andiko nimesoma vizuri mwalimu wangu.
Naam.
Yaani ukitaka kujinyonga wewe jinyonge, lakini imekamilika. Sasa narudi katika andiko ambalo amezungumza, wameshinda akizungumza mwalimu wangu kwamba ati Yesu aliingia katika sinagogi, si ndio mwalimu wangu?
Naam. Naam.
Luka 4:16.
Inasema akaenda Nazareti.
Wana wanachukua Biblia hawajaiona, wanachukua tena kuangalia. Sawa mwalimu wangu?
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi,
Alafu siku ya Sabato akaingia wapi? Kama
kama ilivyokuwa desturi yake.
soma
Inasema akaingia katika sinagogi akasimama ili asome.
kama ilivyokuwa desturi yake. Alafu soma mwalimu wangu, soma.
Inasema akapewa chuo cha nabii Isaya.
Yesu katika sinagogi akapewa chuo cha nani?
Nabii Isaya.
Yesu akapewa chuo cha nani?
Nabii Isaya.
Msikitini anasoma chuo cha Nabii Isaya.
Hamna.
Mbona sikii takbiri tena? Sasa hivi mnataka msikitini, mnasoma chuo cha Nabii Isaya. Afala taqilun Waislamu. Mwalimu wangu, teremka na andiko.
Naam. Inasema
Unajua mkutano unaenda vizuri, lakini huyu rafiki yangu mlio mwenzangu akinikanyaga na mimi kidogo nakuja namsalimia kidogo kidogo tunarudi vizuri. Soma vizuri.
inasema
Anasema hakuna ugali na miwa, soma ndio balaa duniani.
akakifungua chuo akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Aje yu soma. Kwa hivyo mahali Yesu aliingia kuna nani? Kuna maskini mwalimu wangu.
Naam.
Alafu mwalimu wangu soma.
Inasema amenituma kuwatangazia wafungwa, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Ati kufanya nini? Kwa hivyo Yesu aliingia kufungua kina nani?
Ni wafungwa,
Mahali ya Yesu aliingia kwenye sinagogi kulikuwa na kina nani?
wafungwa.
Wafungwa wakiingia seli wanaingia na viatu.
Hamna.
Si wanatoa viatu wanaacha nje.
Naam.
Waislamu waingia msikitini wanaingia na viatu. Si wanaacha nje.
Wanaacha nje. Naam.
Kumbe wao ni kina nani?
Ni wafungwa.
Wao ni wafungwa, sio mwalimu wangu?
Naam.
Alipowahubiria hawa waliokuwa hapo katika sinagogi, maana wanalazimisha ni Waislamu.
Naam.
Aya ya 28 soma.
Inasema 28.
Wewe ndio umelazimisha kwamba Yesu aliingia msikitini. Sasa sikiliza.
Inasema wanasema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi.
Hao ni Anwari na Salimu na huyu Huseni, wakajaa ghadhabu wote waliokuwa ndani ya sinagogi waliposikia haya.
Waliposikia hayo wakaondoka wakamtoa nje ya miji.
Kwa hiyo hata walimkataa Yesu. Ndio sababu unaona mpaka sasa hawamtaki Yesu. Yesu ndio kiongozi wenu, hamtaki. Wao mnafuata Muhammad. Hata na Muhammad, fuateni Yesu. Mwalimu wangu.
Naam.
12:23 kitabu cha Waebrania, soma hiyo.
Inasema 12:23.
23.
Inasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza,
Sawa. Ati mkutano mkuu na wazaliwa wa nini?
na kanisa la wazaliwa wa kwanza waliandikwa mbinguni.
Kwa hiyo majina ya wale wako kanisani, mwalimu wangu, Biblia inahakikisha majina yao yako wapi?
Naam. Mbinguni.
Andiko moja tu shuka ndani ya Qur'ani. Majina ya wale wako msikitini, majina yao yameandikwa Firdaus, wacha mbinguni. Firdaus tu, jina la Salim Ndeda, Firdaus. Jina la Anwar Mahmud liko Firdaus. Hupati jina lako litaandikwa mbinguni kama wewe utakuwa ni Mkristo. Mwalimu wangu, Petro ni wa kwanza 4:15 na 16.
Naam. Inasema Petro wa kwanza
14 na 15 16.
inasema 4:15. Inasema maana mtu wa kweli asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine, lakini kwa sababu ni Mkristo,
Sawa? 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 Ndio. Ikiwa kwa sababu, hebu nione Mkristo leo ukiwa hapa, inua mkono wako juu. Inua Mkristo mkono wako juu. Akiandika nasema ikiwa kwa sababu ni nani?
ni Mkristo, asione haya,
Mkristo usione haya. Hata ukisikia vituko hapo, oh sijui nini, sijui ni shida kwa sauti, usione haya bali
bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
katika Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo inabaki hivyo, mwenyekiti akusubiri. Ah, sio wewe, nasubiri yule wengine.
Nafikiria mwalimu wa Kikristo amejibu Ukristo, maana swali alilopatiwa. Nafikiria dakika 5 za mwalimu wa Kiislamu.
Mimi sina la kusema, ila langu la kusema ni inna lillahi, inna lillahi. Swali iliyoulizwa ni aya katika Biblia itolewe. Ukristo ni dini. Tunangoja aya na mimi sizungumzi tena.
Hata maelezo
Mimi nasema mwalimu pakisimama, mwalimu hapo unaposimama na mwalimu Kasimu hapo mnaposimama, elezeni ni aya mnasoma au maelezo ndio watu wajue. Aya iliombwa. Aya, na wasalimu mmesimama. Kuna dakika 5.
Nilimwambia Mwalimu Kasina amekubali kabisa hii sauti ni ya kichungaji. Hori mashakara Rift Valley Province. Usiwe na wasiwasi. Lugha zote tunaongea. Mwalimu Kasina, niliomba aya ndogo. Wapi au andiko, najua sio aya. Wapi andiko Ukristo ni au Waislamu umesikia hiyo jibu? Umesikia? Ukristo ni dini. Na nikaambia mimi niko tayari Jumamosi au Jumapili, sauti iko ya kichungaji, maandiko iko, na vile vile kuambia kutoa sadaka iko. Sasa ndio wakati wa kutoa sadaka, kila mtu aanze kujifikiria. Toa noti wachapeni, toa noti wachapeni, ulicho nacho wewe Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Hatari. Hatari hiyo. Na muda kwa sababu swali ameenda Matendo ya Mitume akapiga 11:21 akasema soma tambihi yake, soma maelezo yake, ikasema Ukristo Mungu alizungumza nasi. Sikuuliza Ukristo Mungu alizungumza. See, that was not my question, or I can speak English. My question was very simple. Do you have any verse that Christianity is a religion? Yani debahe, Ukristo ni dini. Ndenyizi aya mu Biblia ni kama Ukristo ni dini. Very simple. Hakunipa mwalimu na mimi namfuata huko huko. Jamani, sijauliza Ukristo ni Mungu alisema na sisi. Kama Mwenyezi Mungu amesema inna dina inda Allah al-Islam. Ukristo na dini Uislamu ni dini ya Mola, ni njia ya Mola wako iliyonyoka. Nikaomba wapi aya kwa Biblia Ukristo ni dini? Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Ukiwa Muislamu kifua mbele, tusemeni alhamdulillah. Matendo ya Mitume 11:26, piga tambihi yake.
Alhamdulillah.
Mimi sijakwambia uwe Mkristo.
11
11:26, piga maelezo yake.
inasema mwalimu, Wakristo
Inasemaje? Wakristo,
maana yake wafuasi wa
maana yake wafuasi wa Kristo.
Kristo.
Endelea.
Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia.
Hilo ni jina bandia waliotumia wapagani. Sasa wewe unakuja kutuletea jina la kupanga la ukora, unatuambia dini ya Mungu. Inna lillahi, kwa sababu hakuna hata neno wa Kristo kwa Biblia.
Wa inna ilaihi rajiun.
Yesu aliwaambia moyo wa Kristo subutu. Jamani, hii ndio vile ilivyo. Kwa hivyo nafikiri mada imeeleweka na hatutaki kufinya sana. Huu ni ndugu yangu, acha nisimfuatilie sana, nimwachie wachie kidogo, maana tunaweza kufika huko nyumbani akakataa kunikatia miwa. Kwa hivyo nisimfinye sana, nifunike funiko. Ni mtu mzuri, ni mtu muungwana, is a very gentleman. Kasina katika wangwana ni muungwana sana, ni ndugu yangu, lakini tumetofautiana imani. Ila ananihukumu, anasema wewe huwezi enda kanisani. Si wewe unipe jibu alafu tuende kanisani. Si nasema watu wako hapa, najua linawaka. Wewe ndugu yangu bwana. Ukiona Kiswahili imekushinda na you don't understand English, niambie hata na Kiluhya kwa siri siri, mimi najua utasema nini, nitakufuata taratibu. Dakika ngapi zimebaki? Moja. Allahu akbar. Kwa hivyo mada iliyokuwekwa hapa, dini ya mitume na manabii, sitaki kumfinya sana ndugu yangu. Na mwalimu Anwar kama alivyoeleza, akatoa Musa alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Akasema hiyo ni yao. Hii tunatumia dalili. Allah anatuambia hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni ushahidi wenu. Nyinyi mungekuwa na ushahidi mungeweka Ukristo dini na manabii walikuwa Wakristo. Na ni dini nyepesi sana, haina kazi mingi. Lakini Uislamu umethibitisha. Kisha mwalimu Kasina kwa maneno yake mazuri akanukuu 42:13 akarudia kuwa tumepewa sisi Waislamu sheria ya dini, dini ya Nuhu, Ibrahimu, Musa na Yesu na Muhammad. Dini gani?
Moja.
Sasa wewe ndio utuambie Muhammad dini gani? Salamu alaikum.
Na sadaka mniletee wa Kristo, mimi ndio naokota sadaka.
Aya, umekeep time vizuri kabisa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali ni kwamba wapi aya? Yani labda kusema aya, labda ndugu nyingine mwezi elewa wapi andiko Ukristo ni dini, Ukristo. Nadhani ameeleza mwenyewe kwamba haijajibika na watu wameelewa. Aya, dakika 3 kuuliza Wakristo, kisha Waislamu waje dakika 5, kisha Wakristo waje dakika 5. Kwako mwalimu.
Haya, nafikiria tunazidi kuelewa, maana mwalimu ambaye amerudi ameona imejibiwa akaanza kutapatapa. Nafikiria ndio naona haja yao ni pesa, eti ndio wanaongoza kuokota sadaka, si ndio? Usijali. Nafikiria mwalimu ako pale dakika zake 3 kuuliza swali ambalo anafaa ulize, halafu liweze kujibiwa dakika 5. Mwalimu karibu.
Haya, asante sana. Nimefurahia msomaji pale anasema aletee sadaka. Wewe hata ukibatizwa tunakufanya wa mlangoni kule kwanza, huwezi kuletwa kwa pesa kwanza, hapana, huko utaiba pesa ya kanisa wewe. Haya, mwalimu wangu, niko na dakika 3 za kuuliza swali.
Naam.
Na swali langu ni jepesi tu. Some Qur'an sura ya 6 aya 14. Qur'an sura ya 6 aya 14. Soma mwalimu wangu hiyo tu.
Hii inasema, hii Qurani 6 aya yake ni ya 14. Hii inasema hii 6:14.
Inasema namsikize swali vizuri.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye Mungu wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ndio. Ndio. Sawa?
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Naam. Katika kwa hiyo Muhammad anasema ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kufanya nini?
Wenye kusilimu.
Muhammad ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Swali, kusilimu ni kufanya nini mwalimu? Najenga swali.
Naam.
Hiyo 6:122 soma hapo.
Hii 6:22. Hii inasema,
6:122. Muhammad anasema ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. 6:122 nasemaje?
je, aliyekuwa maiti kisha tukamuisha na tukamjalia nuru, yani aliyekuwa kafiri kisha akasilimu.
Yani kisha kwa hiyo kusilimu kwa mujibu wa Qur'an mwalimu wangu ni kutoka katika ukafiri ukaingia katika dini gani?
Naam. Ya Uislamu.
Dini ya Uislamu. Tuko pamoja?
Naam.
Na Muhammad anasema ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Swali langu liko na A na B. A na B.
Naam.
Muhammad kabla hajasilimu alikuwa wa dini gani?
Hii.
Mimi nakusubiri na 30 30. Nakusubiri na yule nimekupipa mapema ndio uende huko. Kabla hajasilimu Muhammad alikuwa wa dini gani?
Naam.
B yake alitamka shahada gani ndio akawa Muislamu?
Hii.
Maana ndio Uislamu lazima useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Muhammad alitamka shahada gani ndiye akawa Muislamu? Hiyo ni B. A yake, kabla hajasilimu alikuwa ni wa dini gani? Nafikiri imeeleweka vizuri.
Naam.
Naona mwenyekiti amesimama.
Naam.
Imeeleweka vizuri. Kwa hivyo mimi naomba tu majibu vizuri. Tupatie tuweze kuelewa mambo vizuri pole pole. Mwalimu.
Asante, nafikiria swali limeeleweka na ningetamani dakika 5 bila kupoteza muda, maana tuna swali lingine linafaa kutoka nje.
Haya. Swali limeulizwa katika Qur'an Suratul An'am sura ya 6 aya 14 ya kwamba Muhammad anasema nimeamrishwa ni wa kwanza kusilimu ama katika kusilimu. Je, alikuwa dini gani ili asilimu? Swali la kisomo hilo, japo kwa si swali la geni, ni swali la zamani tu. Haya, Anwar, dakika yako 5 bana. Njoo bana, wafunze watu, weke sawa hawa. Mwanafunzi wa university wewe, kusilimu, kasilimu wapi Muhammad? Haya.
Haya, Waislamu, takbir. Kwanza imeeleweka swali liulizwa wapi Ukristo ni dini. Kwa kuwa alishindwa sasa na amekubali Ukristo sio dini, Uislamu ndo dini. Sasa anataka kujua Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu, je, alisilimu vipi? Ndo anauliza. Kwanza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya haisemi yeye ndiye Muislamu wa kwanza, hapana. Soma 6:14 Qur'ani, niweke kilugha sawa kabisa. Tatizo huyu bwana Kiswahili namsumbua. Bala aseme nitakuja, nikikuja nitakupata. Kiswahili nikikuja nitakupata. Huko Western huyu ambaye anatoka anaitwa Kasina.
Nikikuja nitakupatako. Ndio anasema hivyo. Kiswahili hawajui. Lakini sasa tunakufundisha Kiswahili. Soma usikie sasa.
6
Aya 14.
Inasema, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Sema, je, naam kabisa. Endelea.
Sema,
Sasa sikiliza lugha. Muhammad anaambiwa sema,
hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza
hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza, yani number one, wa kwanza, wa kwanza wa kina nani?
katika wenye kusilimu.
Silimu. Kwa hivyo wenye kusilimu number one wao ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Mimi nikiwa wa kwanza katika darasa waliofanya KCSE, mimi ndo wa kwanza atakuwa nimefanya. Mimi ni number one, maana yake katika waliofanya mimi ndo top. Sasa nataka kujua maana ya kusilimu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Muislamu kwa mujibu wa Qur'ani 30:30. Nini maana hii? Bado namuongezea sasa. Nini maana ya kusilimu? Hiyo ni ya ziada sasa. Qur'ani 3 aya 20 baruani soma. Nimweke sawa maana ya kusilimu. Na walikuwepo watu walikuwa Waislamu mbeleni. Alikuwepo Daudi alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu. Soma hiyo kwanza kisha niweke sawa. 3:20 Muhammad anasemaje?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sikiliza maana ya kusilimu.
Bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani tukufu inasema, na pindi wakikuhoji
Naam. Sasa sikiliza, Muhammad anaambiwa pindi wakikuhoji uwaambie hao Wakristo, mimi
basi sema, mimi nimeusalimisha uso wangu
nimeusalimisha uso wangu mimi Muhammad nani?
kumwelekea Allah, yani Mwenyezi Mungu, na kadhalika walionifuata, na waambie waliopewa kitabu na wasio na kisomo, je, mmesilimu?
Naam. Naam. Je, silimu? Kumbe kuelekeza uso wako kwa Mwenyezi Mungu ndiyo kusilimu, kuongoka, kunyenyekea. Sasa ikiwa wa kwanza kusilimu katika wenye kusilimu inakuwa ni wa kwanza wenye kufanya jambo hilo, wewe nisaidie hii swali. Timotheo wa kwanza 1:15. Paulo anakuwa wa kwanza katika wenye dhambi, wakati wenye dhambi walikuwepo mbeleni. Soma hiyo Timotheo wa kwanza 1:15. Sikiliza lugha hiyo. Timotheo huku nyuma, New Testament.
Timotheo wa kwanza
1:15.
1:15.
Sasa muonesha hapo Timotheo. Hapo hapo soma.
First Timothy.
Swali ishajibiwa kitambo. Sasa dakika yangu imebaki ngapi? Ibaki dakika ngapi? 2 Kwa moja. Haya, soma hiyo haya. Timotheo 1:15.
Timotheo wa kwanza
Haya, wacha hiyo. Hiyo wacha. Nisomee hii African Bible. Imprimatur 3:17 wa Galatia, nimekuwekea hiyo red line hiyo nini inaitwaje?
3.
Soma hiyo. 3:15, 17 msoma maelezo.
Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli bila kuwadai kushika Torati.
Naam.
Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Torati.
Naam. Endelea.
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani.
Walitaka kina nani? Tulia. Biblia inasema ukiwa Mkristo wewe mpagani, silimuni bwana. Hiyo story tumemaliza inshallah, shukrani.
Haya, bila kupoteza muda tampa mwenyekiti mwenza kisha dakika 5, na naona wakati imekwisha kabisa, ila tu kesho mada itakuwa ni kuhusiana na masala ya ibada ya manabii. Dakika 5 muda umekwisha.
Nafikiri dakika 5 alafu tutangaze ibada ya manabii ndio twende. Najua tuko tumemaliza. Nafikiria tutulie kwanza tumalize. Dakika ngapi? 5 za mwalimu, si ndizo zimebaki?
Hatujamaliza, tumalize dakika 5 ndio tufunge kwa dua, alafu tukitangaza mada tukienda. Mwalimu karibu.
Asante mwalimu wangu, mimi nashukuru sana maana Anwar hajajibu swali ambalo nimemuuliza. Nimeuliza Muhammad katika Qur'ani anasema ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Mimi naelewa Kiswahili vizuri. Nikauliza kabla Muhammad hajasilimu alikuwa wa dini gani na alitamka shahada gani? Hata kunusa huko kwenye majibu hajapita kabisa mwalimu wangu, kwa sababu nimeuliza swali ambalo ni jepesi, lakini kitu ambacho amemalizia upagani. Atukiwa Mkristo wewe ni mpagani. 38 aya 400 Noble Quran inasemaje?
He says, and they Arab pagans, wapagani.
Kwa hivyo Waarabu ndio kina nani? Ndio wapagani, sio Wakristo. Waarabu ndio wapagani. Nimeuliza swali. Mimi ukinijibu na kujibu. Nimeuliza swali, Muhammad kabla hajasilimu alikuwa dini gani? Na nikamwambia siende 30 30, akaenda akaingia mwalimu wangu. Lakini kwa sababu hakuelewa, wacha nimfundishe vizuri mwalimu wangu. 5:82 Qur'ani inasema, tanabii yake inasema
Inasema 5:82 inasema, na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani asili yao walikuwa Wakristo.
Waislamu wengi duniani walikuwa kwa hivyo Waislamu wengi duniani asili yao ilikuwa ni kina nani?
Wakristo.
Ikiwa na maana umbile la mwanadamu, Mungu anapomuumba mwanadamu anamuumba akiwa Mkristo. Na ndio sababu unaona mtoto wa Kiislamu akizaliwa tu mwalimu wangu, lazima aadhiniwe kwa masikio.
Naam.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Kwa nini? Anatolewa katika asili ama katika dini ya Ukristo, anaingizwa katika dini ya Uislamu. Kwa hivyo swali langu, maana naona wanaenda, alijajibiwa na linabaki hiyo. Mada sikia kesho, nafikiri imetangazwa nzuri, ibada ya manabii na mitume. Sina haja ya kumaliza muda kwa sababu naona tayari Waislamu wanaondoka wanaenda kwenye ibada. Si vizuri tena niendelee nao hivyo. Kwa hivyo labda kama kuna Muislamu anaweza kuja apige dua. Akipiga dua, alafu wewe huyu mtumishi huyu nataka nipige picha nzuri na huyu rafiki yangu. Unajua ni rafiki wa nyumbani huyu.
Ndugu yangu ananisi rafiki, ndugu yangu
Piga picha.
ananiita rafiki yake, naye ni ndugu yangu, ndio. Haya, sisi tungependa kwanza kuwashukuru kwa kutupatia nafasi hii na vile vile kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha mpaka tumefika hapa na tumechapa mada ya ustaarabu, mada ya kielimu. Jambo kubwa tu sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atuoneshe haki ya kuwa ni haki na tuweze kuifuata, na atuoneshe batili ya kuwa ni batili aweze kutuepusha nayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe afya na salama, ajalie nchi yetu iwe na amani, wenye matatizo Mungu aondoshe, wenye haja zao Mungu awakidhie, wagonjwa Allah awape shifa, awaafu, wale ambaye wanapitia moja silo moja, basi tunamwomba tu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atuhurumie sisi waja wake, atupe umri wenye baraka na umri wenye afya na umri. Na sisi Waislamu kama tunajua tumebakisha tu mwezi mmoja, siku kama 28 au 29 tuweze kujifikiria mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo tunamwomba Allah atubarikie na atufikishe hiyo kipindi, aweze kutakabalia ibada zetu, atusamee makosa yetu na madhambi yetu, na Mwenyezi Mungu atuweke chini ya rehema zake na atupe husnul khatima. Wasalli wasallim wa bariki ala nabina Muhammad. Tunashukuru sana.
Safi. Kesho mwalimu Ndeda, ninakuombea Yesu akuongoze safarini, akurejeshe tena salama siku ya kesho.
Yesu mwenyewe ako msalabani analia Eloi Eloi, mbona unanichanganya?
Kwa hivyo ashakubali Yesu alikufa msalabani. Asante. Wakristo, nataka tuombe alafu tuweze kuingia kipindi cha jioni ya leo. Wakristo, mahali popote ulipo na unajua vile Yesu amekufanyia, naomba umheshimu tu kwa kusimama ili tuweze kupata ombi tukimshukuru kwa makuu ambayo ametutendea kila mmoja wetu. Tukimshukuru kila mmoja kwa makuu ambayo ametutendea. Kwa hivyo Wakristo, mahali mlipo, naomba tuweze kusimama kwa ajili ya maombi. Tunaomba. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema asante kwa sababu ya neema ambayo ni ya kipekee. Umekuwa pamoja nasi siku ya leo, na bila shaka Kristo tumeweza kusikia neema hiyo ikishamiri katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya siku ya kesho pia, ukitujalia kuweza kusikia sauti yako, jina lako litazidi kuinuliwa. Tunapoingia katika kipindi kingine cha unabii, tunakualika uweze kuwa pamoja nasi. Mtumie mtumishi wako kama chombo, maandiko, ujumbe ambao unataka watoto wako wasikie jioni ya leo, umkumbushe atoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele. Ni kwa Yesu tunaomba tukiamini, amen. Asanteni sana tunapoendelea kwa kipindi kingine.
Change stima
Oh, sawa. Sawa, maliza.
Kimbia huko msaidia change haraka
Tuchange pia na ni kutoa tu socket na kuweka hivi. Ni kutoa tu socket.
Hata ile
Unataka kuona tena?
Yaani unaona walijibu walikuwa wanataka kuwepo. Maana washajua mahali.
Wewe bwana, vile hizi vitu zimewekwa hapa lazima ikae kwa nini extension ikae. Hata nipeleke huko.
Projector lazima ikae hapo sasa.
Hiyo kimya.
Hii sasa iwezi ingia, maybe nitoe tena hizi. Unaona vile inakaa.
Naomba tukate live hii alafu tutaendea wakati mwingine Mungu akitujalia, maana naona pia moto umeisha hapa. Kwa hivyo Bwana wabariki, tupatane masaa mengine.
Simu yako iko ina charge.
Unajua nyumbani hatukucharge, so imebaki 8% na hii ina charge. So hata inaondolewa.
Hiyo iko ngapi? Nataka kubadilisha hii kitu hapa kidogo.
Badilisha. Haijalia sasa hii ukitoa haina neno.